Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Ivo Alfred Ombela, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Singida. Tupo eneo la Tambuka, hii ni bwawa la Tambuka katika kijiji cha Kinyeto. Kuna tukio la kuzama kwa mtumbwi ambao ulikuwa na abiria 7 ambao walikuwa wanavuka kutoka sehemu moja hii tuliokuwepo kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli za mazishi. Lakini bahati mbaya mtumbwi huo umepata dharuba na kupinduka na kupelekea watu hao 7 kuzama. Lakini katika hatua za awali watu wawili wameweza kuokolewa. Mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa mtumbwi huo ameweza kujiokoa, lakini mwingine ameweza kuokolewa. Hapa tulipo sasa, kwa sasa hivi ni wananchi watano ambao hawaonekani, ambao wanakadiriwa kuzama. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo hapa na askari wanaohusika na maokozi majini wapo wanaendelea na shughuli zao kama unavyoona kwenda kutafuta au watu ambao watano ambao wamepotea hawajaonekana mpaka sasa hivi katika bwawa hili la Tambuka.
Mimi kwa jina ni Mariamu Kambi, mkazi wa kijiji cha Kinyeto. Leo asubuhi tulikuwa na msiba ambao wenzetu pia walitoka kijiji cha pili kutumia mtumbwi ambao si salama sana. Huu mtumbwi ndo ambao umezidiwa na mawimbi, ikabidi umepinduka kwenye maji. Watu 7 walizama, watu wawili wameokolewa mpaka sasa, watu 5 bado hawajapatikana mpaka sasa. Kwa hiyo sisi tumeumia sana, tumeumizwa sana. Mara nyingi tunatumia mtumbwi huu hasa wajasiriamali wanaotoka Kinyeto kwenda Ilongero wilayani. Na pamoja na watumishi, pamoja na viongozi wa chama huwa tunatumia mtumbwi. Kwa sasa kwa kweli tumepata pigo kubwa kwa vijana wetu. Waliopata ajali pia ni vijana ambao ni wadogo, ni nguvu kazi ambao tunaitegemea.